Mpoki Buya Kamina Mwandagasia.
Anayezungumza kwenye microphone nani ndugu yangu?
Isaya Benson Mwakilembe.
Mwalimu wa neno la Mungu.
Yes, sasa nasikia Netanyahu amesema kuwa ujinga huwa anaofanyiwa na Marekani, mwisho wa siku ameona kuwa au ameonelea kwamba ni vyema basi Israeli ikatengeneza silaha zake yenyewe kuliko kumtegemea Marekani ambaye kila hapa na hapa amekuwa akiongea ongea, au mara anazuia msaada, mara unapelekwa, mara anazuia. Kwa hiyo sasa ni je, hili likoje ndugu yangu? Unaweza ukani brief kidogo nikajua?
Anayezuia msaada wa watu ni nani? Kwa sababu unazuiaje kitu ambacho wewe umeshakitoa tayari?
Kwa sababu Marekani anadai kuwa Myahudi anaenda kinyume na yale ambayo wamekubaliana, kwa sababu shughuli anayopeleka Myahudi hapo Gaza sio ya kawaida, na kile ambacho Myahudi alisema anaenda kukifanya pale Gaza kimekuwa kiko tofauti kidogo na mategemeo. Kwa hiyo tunajua unafiki tu wa Marekani, lakini katika hilo sasa ndivyo hivyo iko hivyo.
Lakini mwalimu wa neno la Mungu, taarifa zinasema kwamba tayari Myahudi kabla hajachukua hatua kuivamia mji wa Rafah alikuwa ashatuma notification
Naam. Aha.
kwamba America was notified, ameshakuwa notified, alishaambiwa kila kitu kwamba tunakwenda kufanya 1, 2, 3. Kwa Marekani alishaambiwa kile ambacho Myahudi anakwenda kufanya ndani ya Rafah.
Mhm.
Kwa hiyo ni kama vile kipindi kile unakumbuka kwamba Myahudi usilipe kisasi, usifanye hivi na hivi. Chochote ambacho Myahudi anakifanya ujue ya kwamba ni ushirikiano kati ya Mossad na CIA kutoka Marekani.
Aha.
CIA wa Marekani, Mwakilembe na Mossad wamekuwa wakishirikiana kwa kipindi kirefu.
Mm.
Hakuna kitu ambacho anakifanya Myahudi Marekani hakijui.
Mhm.
Kwa hiyo pengine mambo mengine ni mambo yale yale ambayo wakuta siasa zimeingilia kati.
Mhm.
Unazuia silaha zisiende, anahisi anamdanganya nani?
Mhm.
Tayari tumeshazungumza hapa, bunge lilisha. Unajua Mwakilembe, wakati mwingine nadhani ni ubinafsi tu. Wakati mwingine Marekani anapenda kwamba yeye ndo anaonekana yuko juu, yeye ndo anashaini yeye. Unajua tunafahamu anashaini kwenye mambo ya hovyo.
Mm.
Taifa la Marekani mara nyingi ni maarufu kwenye mambo ya ajabu, ni maarufu kwenye mambo ya kishetani, ni maarufu kwenye mambo ya hovyo hovyo.
Mm.
Ndio sifa kubwa ya Marekani. Lakini umaarufu wao kwenye mambo hayo ndio inafanya Marekani iendelee kutajirika zaidi, sababu unajua Marekani pesa nyingi zipo kwenye biashara ambayo ni chafu.
Mhm.
Pesa nyingi zipo kwenye biashara ambayo ni chafu. Kwa hiyo Marekani yeye pengine wakati mwingine, unajua nishakwambia siku moja Mwakilembe ya kwamba Marekani hana mapenzi na Ujerumani, hana mapenzi na Ufaransa, wala Uingereza, wala Israeli. Anataka yale mataifa ya Umoja wa Ulaya yaingie vitani na Urusi ili kupunguza wapinzani wake. Unajua soma neno Mwakilembe.
Aha.
Kwa hiyo Marekani hataki wapinzani,
Aha.
na wengine ni marafiki zake, hataki waendelee kuwa na nguvu zaidi kama yeye.
Ndio.
Kwa amekuwa akijitahidi sana kuyaingiza baadhi ya mataifa kwenye migogoro ambayo haiwahusu moja kwa moja.
Aha.
Unakumbuka mwanzoni kabisa Mwakilembe nilikwambia mwanzoni kabisa moja ya hasara kubwa ya Ujerumani ni kuto kujihusisha na migogoro, kuto kutoa msaada wowote ule wa kijeshi kwa nchi yoyote ile duniani tangu vita vya pili vilipoisha.
Mm.
Ujerumani wakapangua sera, wakapanga sera mpya kwamba Ujerumani haitashiriki, haitashirikishwa, haitalazimika kushiriki kwenye ugomvi wowote ule wa kivita.
Aha.
Unajua Mwakilembe, Ujerumani yeye katiba yao ya sasa hivi haimruhusu Mjerumani kutoa misaada ya kijeshi kwa nchi yote duniani, zaidi ya shule labda, hospitali, madawa, barabara.
Mm. Aha. Mm.
Lakini Mjerumani kama Mjerumani, sera yake ya mwanzo kabisa hawaruhusiwi kushiriki kusaidia nchi yoyote ile kijeshi duniani.
Mm. Mm. Mhm.
Na mwanzoni kabisa, mtu wa mwisho kuanza kuisaidia Ukraine ni Mjerumani.
Eh, eh.
Ikafika hatua mpaka Marekani akaanza kufikiria vinginevyo, anataka kuiwekea vikwazo Ujerumani, anataka kuitenga Ujerumani.
Mhm.
Baada ya pressure kuwa kubwa, ndipo Marekani ndipo Mjerumani akaamua akubali kwamba yaishe,
Ah.
kwa sababu aliambiwa kwamba usiposhiriki, kwa sababu kumbuka Mjerumani kuna kambi kubwa Marekani pale, akaambiwa kwamba huyo maana kama Urusi akitoka nchini Ukraine na anahamia Ujerumani,
Mhm. Ndio.
usiposhiriki atakaye kusaidia nani? Na Ujerumani ndio taifa kubwa lenye nguvu pale barani Ulaya kwa sasa, taifa kubwa lenye uchumi mkubwa kwa sasa.
Mm. Mm.
Kwa lengo la Marekani wakati mwingine anataka watu waingie kwenye migogoro na anaweza kukufelisha makusudi.
Ehe.
Yaani ni rafiki yako, lakini ni rafiki yako kabisa, mnashirikiana, ni mshirika wako, ila anaweza akakufelisha, ufeli tu
Ndio.
ili wewe ufeli, ili baadaye yeye aendelee kukusaidia, aendelee kukusaidia.
Mhm.
Sasa wakati mwingine Wayahudi ni wajanja.
Mhm.
Myahudi anajitambua ni mjanja, ni mjanja. Wakamwambia hivi, sasa wewe tunaona sasa kama vile umeanza kutuletea matatizo, yaani ueleweki. Kumbuka Ukraine, nimekwambia Ukraine kama Ukraine angekuwa anapewa misaada kwa wakati, kwa muda unaotakiwa, hali isingekuwa vile.
Eh. Mm.
Donetsk isingeenda, Luhansk isingeenda, Zaporizhia isingeenda, Kharkiv isingeenda, Kherson isingeenda, hiyo si Krinka, hivyo vijiji vyote Bakhmut isingeenda.
Mhm. Mhm. Mm.
Kama Umoja wa Ulaya wasingekuwa wanafiki, watu ambao wanafanyaje, wanageuka geuka, wanakaa vikao vingi kama wachawi, afu wanakuahidi kukusaidia, mtu anakusaidia miezi mitatu, miezi minne baadaye.
Mm. Mhm.
Vita havikusubiri wewe.
Aha.
Vita sio vikao, vita sio maneno, vita havikusubiri wewe. Kwa hiyo kwa moja au nyingine, Marekani na Umoja wa Ulaya wao ndio wamemfelisha Volodymyr Zelensky.
Mhm.
Wao ndio wamemfelisha, wasije wakamlaumu Urusi sana, wao ndio wamemfelisha mwenzao.
Ndio.
Urusi hajaribiwi. Unamjaribu Urusi Mwakilembe, unamjaribu Urusi kweli?
Ehe.
Unamjaribuje Vladimir Putin?
Aha.
Huyo ndo ajaribiwi. Unapotaka kama umeamua kuingia naye bato naye.
Ndio.
Umeamua kubato bato naye inavyotakiwa.
Eh.
Usimjaribu jaribu. Sasa wao wanamjaribu Urusi kwa kumtumia Ukraine. Hapa sasa, hapa amefanyaje hapa? Hapa kidogo, basi hebu mwacheni hapo hapo kwanza tuangalie Urusi atafika wapi. Nani amekwambia?
Mhm.
Atafika wapi? Sasa hivi tutakomesha, peleka mifumo. Urusi hajaribiwi. Kwa hiyo itakiwa umoja Marekani na Umoja wa Ulaya wamsaidie Zelensky inavyotakiwa.
Mm. Mhm.
Ndege amemnyima mpaka sasa hivi.
Yeah.
Anashindaje vita Zelensky bila ndege?
Hapo sasa.
Anashindaje vita? Anashindaje vita?
Mhm.
Vifaa wamepelekea mikweche. Vile sio vifaa, ni mikweche ile. Yaani baada ya mpelekea vifaru vinavyotakiwa mpelekea mikweche.
Mhm.
Tunakupa Abraham, tunakupa Challenger, tunakupa Leopard, wamenyofoa. Wamempelekea magofu.
Mm.
Wamempelekea makatapila, wanampelekea makatapila kana anajenga, Zelensky anajenga barabara.
Eh.
Hata mwisho wa siku Marekani anaweza yaani yeye hakupi kila kitu, anakupa kidogo, anakuangalia kwanza. Anakupa kidogo, anakuangalia kwanza. Sasa Zelensky akasema hivi, wakati mwingine Zelensky, kwa Zelensky
Mhm.
amesema wakati mwingine sio lazima tulindwe na Washington.
Mhm.
Sio lazima tusaidiwe na Washington.
Mm.
Tutapambana sisi kama sisi, tutasaidiwa na Mwenyezi Mungu.
Mm.
Amemkumbuka Mwenyezi Mungu Zelensky sasa hivi ndo amemkumbuka Mwenyezi Mungu. Yaani sasa hivi Zelensky, yaani sasa hivi yeye ndo kamkumbuka Mwenyezi Mungu sasa hivi.
Eh.
Wakati Zelensky ameua makanisa, amekamata mapadri huko, wale wa Orthodox, kamata, zuia sherehe zao, kila kitu, funga kila kitu.
Mhm. Eh. Eh.
Sasa hivi Zelensky ndo anamkumbuka Mwenyezi Mungu kwamba tusiposaidia na Marekani, misaada ya Marekani na masharti magumu
Mm. Mhm.
haiji hivi hivi, na vikwazo vingi, lazima ujipange.
Mm. Ah.
Anakusupport lakini vikwazo ni vingi. Anakupa hapo, anakuambia hizi hela wewe, sikilia wewe. Unasemaje mkuu? Wewe unasema asante sana mkuu wangu, tunashukuru sana umetupatia hizi hela, tukamnyooshe Mrusi, tukamnyooshe Mrusi. Unacheka, sikiliza kwanza.
Mhm.
Achana na habari za kumnyosha Urusi. Tusikilize kwanza hapa, sign document. Document nasemaje? Hii document hizo ambazo tumekupa. Sawa. Unanunua silaha Marekani.
Ah.
Wakuu tena. Sisi tumekupa hela sisi.
Mhm.
Ndio nyie ndio mmenipa hela. Haya. Document nasemaje? Unanunua silaha Marekani.
Mm.
Hutaruhusiwa, yaani hizo ambazo tumekupa hizo, ambazo tumekupa hizo. Hutaruhusiwa kununua silaha popote pale. Utanunua silaha Marekani.
Mhm.
Sasa maana yake ni nini sasa? Huo ni msaada au ni uchawi huo?
Kwa hiyo wakikupa hela, silaha unanunua kwao,
Wenyewe ununua kwao wenyewe.
na hiyo hela pia bado wanakuwa wamekata kodi.
Hey, ya kutoka kodi na usipime. Ukiambiwa tumekupa bilioni 10, wewe unachukua bilioni 4 hapo.
Zingine zote wamekata kodi, alafu hizo nne na zenyewe bado silaha unanunua kwao tena wenyewe.
Marekani. Dunia ngumu Mwakilembe, mfumo wa Kibabiloni ni mgumu.
Kwa hiyo hiyo sasa ndio sababu ya Netanyahu kutaka watengeneze silaha zao wenyewe.
Amesema, amezungumza, sio kama wanataka.
Aha. Mhm.
Wale tayari wana viwanda, umeelewa eh?
Sawa.
Viwanda vyao vingi viko Ulaya, viko Marekani, viwanda vingi vya Wayahudi haviko ndani ya Israeli, viko nje.
Mm.
Sawa.
Mhm.
Anajaribu kuwashawishi Wayahudi warudishe viwanda nyumbani.
Viwanda nyumbani. Okay.
Amewaambia hivi ili kuepuka kuondokana na kuitegemea dunia kwenye vita vyetu sisi, sawa, tutaanza kutengeneza silaha zetu sisi wenyewe pasipo kumtegemea Marekani, pasipo kumtegemea mtu yoyote ule.
Mhm. Mhm.
Tunaanza wenyewe, na hii ni baada eti jamaa akazuia madude kule.
Mm.
Unazuiaje madude? Umemwahidi mwenzako unampa madude, unazuiaje madude? Eti Rafaa bana, Rafaa, unajua tulishakubaliana.
Mhm.
Mwenzako ameshakwambia tangu mwanzo, misimamo yetu ni hii hapa.
Mhm.
Sawa, ni hii hapa. Sio kwamba tunataka hatutaki amani, yani we don't need peace. We want more problem with Hamas.
Mm. Mhm.
Misimamo ni hii hapa.
Mhm.
Sawa, tunataka tuwaondoe Hamas basi, wasiwe watawala tena katika ukanda huu, wasije kuwa tishio tena kwetu sisi Wayahudi wa michongo michongo. Sawa, wameshakwambia kwamba Hamas wanajificha kwenye migongo ya watu, tutawasaka popote pale walipo na mateka watawaachia kwa lazima.
Mhm. Mm.
Hatuwezi kukupa bana hizo silaha.
Mhm.
Hatuwezi kukupa silaha bwana wewe. Kwanza tulishakubaliana kwamba usivamie Rafaa, watu ni wengi kule. Sasa wewe umeenda kuvamia tena, hatuwezi kukuletea silaha sasa. Hatukupi. Sasa Mwakilembe, kauli kama hizo maana yake ni kwamba Myahudi akili kumkichwa, na sio akili kumkichwa, inabidi na hivi ninavyozungumza simezungumza hivyo kwamba wana mpango sasa wa kuanza kutengeneza silaha zao wenyewe, wasimtegemee mtu mwingine yoyote yule.
Mhm.
Maana kumbuka wale Wayahudi ndege za kivita hawana,
Mm.
hawana ndege za kivita, sawa,
Wanategemea Marekani.
za Marekani, ambayo Myahudi wa Marekani. Sasa kumbuka Wayahudi hawana hizi meli vita hawana, sawa, hawana destroyer hawana, sawa, hawana mifumo ya ulinzi wanao hiyo mitatu, ule wa Arrow, Iron Dome na ule mwingine, sawa.
Mhm. Mhm.
Haya, kwa vitu vingi sana Wayahudi hawana, yani wanategemea Marekani. Sasa hivi wameshaona kwamba kumbe tunaweza tusikamilishe malengo yetu sisi. Kuna mpuzi anaanza akatukwamisha, sababu lengo la Marekani, yani yuko huku yuko huku. Ndio maana kuna mmoja anasema hivi, hao Hamas hao walikuwa wanasapotiwa na kuungwa mkono na Marekani kabla hajasimama wenyewe 2007.
Mhm. Mm. Mm.
Yaani Marekani yuko huku yuko huku yuko huku yuko huku.
Mm.
Sasa mimi nasema hivi, tunasonga mbele, hatumsubiri Marekani.
Mhm.
Na mimi nakwambia hivi, hiyo misaada ambayo ameizuia hiyo anatoa muda si mrefu.
Mm. Mm.
Kwani Biden yeye ndo mwenye nchi?
Hapana.
Yeye yule sio mwenye nchi.
Ah.
Yule ni mfanyakazi tu kama mfanyakazi mwingine. Sawa?
Mhm.
Yule sio mwananchi na yule hana maamuzi yoyote yale. Vile vile bunge limeshapitisha apewe.
Eh.
Hiyo kumzugazuga tu ni kwa nini anamzugazuga ni kwamba tu basi ili Israeli apunguze mauaji, maana mauaji yamekuwa ni mengi.
Mhm.
Ili Israeli asiwe hasi, apunguze mzuka sana. Ili apunguze staili ya vita, anaumiza watu.
Sawa mkuu, mimi ninakushukuru.
Umeshanielewa?
Nimekuelewa, nimekuelewa.
Sawa.
Haya, asante sana.
Haya.